Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
Kubalike mbele za Mungu, mbele za Mungu. Hiyo hiyo kitabu soma verse 27.
Sasa ninasema hivi. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo,
Maana nyinyi nyote mliobatizwa katika Kristo Mumemvaa Kristo.
mmemvaa Kristo.
Aha.
Verse 28.
Soma.
Hapana Myahudi wala Myunani.
Sasa wakati Kristo alipokuja tuliona mchana alianza kuita watu wa nyumbani, watu wa damu, Wayahudi, akawaambia wamepotea. Lakini walipokataa, Kristo anawatuma wanafunzi katika mataifa. Sasa maandiko yanatuambia na tukasoma 1:12 Yohana ikasema wote ambao walipokea Kristo wanafanyika wana. Paulo anasema wana ambao wenye kufanywa wanaitwa pia Israeli, which means Kristo alikuja kurejesha watu katika imani ya Ibrahimu. Maana andiko linasema ya kwamba wote waliobatizwa wamemvaa nani?
Kristo.
Kristo. Alafu endelea.
Hapana Myahudi wala Myunani.
Sasa wakati tumeitwa na Kristo, hakuna kusema huyu ni Mjaluo, huyu ni Myunani ama Myahudi. Kwa nini?
Hapana mtumwa wala huru.
Hapana mtumwa wala huru. Soma.
Hapana mtu mume wala mtu mke.
Ehe.
Maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
Maana sote tumeunganishwa na Kristo. Alafu
Na kama ninyi ni wa Kristo,
Alafu sikiliza pointi sasa. Na kama nyinyi ni Ehe.
wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa wa ahadi.
Ati mmekuwa wazao wa nani?
Wa Ibrahimu.
Kumbe tunakuwa wazao wa Ibrahimu through nani? Bwana Yesu asifiwe. Na kando na kuwa wazao wa Ibrahimu, tunarithi pia Bwana Yesu asifiwe.
ahadi.
Sasa tunafaa tufahamu ya kwamba kwenye kitabu cha Revelation 7 haihusiani na Mayahudi ama Wayahudi wa kabila, ni makabila ambao wanatimiza ahadi ya Mungu, which means hawa ni makabila ya Kiisraeli ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hiyo makabila walichaguliwa watu 144,000. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla uingizwe kwa hiyo kabila la kiroho, kabila la kiroho ama kuwa Mwisraeli wa kiroho, lazima kwanza ukubali msalaba na ubatizo. Kwa mfano, saidie kitabu cha Yohana 3 mstari wake wa kwanza. Wakati mmoja Yesu aliongea na Myahudi asilia aliyeitwa Nicodemus, lakini kuna kitu anamwambia ambacho ningependa pia nao waweze kufahamu, na kitu ambacho Yesu anazungumza pale, ili tuweze kubarika na Yesu na kuwa wana wa Israeli wa kiroho, ili tuweze kukubalika, lazima tufanye kama vile Yesu alivyomwambia Nicodemus. Soma.
Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo,
Palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, Alikuwa ni mkuu wa Na huyo alikuwa pia ni Myahudi, si ndio?
jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Wayahudi.
Nicodemus alikuwa Myahudi. Alafu
Huyo alimjia usiku, akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu,
alimwendea Yesu usiku, akamwambia aje? Rabi, twajua ya kuwa wewe ni nani?
U mwalimu, umetoka kwa Mungu.
Alafu Kwa hivyo huyu kiongozi wa Farisayo alielewa ya kwamba Yesu ametumwa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Kwa hivyo alimwamini Yesu kama mtume wa Mungu. Alafu
Kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe,
na akatambua kazi ambazo Yesu alikuwa anafanya, akajua ya kwamba hizi kazi hakuna mtu yeyote anaweza kuzifanya
isipokuwa Mungu yu pamoja naye.
Isipokuwa Mungu yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo alirecognize kazi ya Yesu, na yeye anarecognize kazi ya Yesu akiwa Myahudi na Yesu akiwa amezaliwa katika kabila ya Wayahudi. Yesu mwenyewe akiwa Myahudi kwa jinsi ya mwili. Ya mwili. Haya, angalia vile Yesu alimwambia chini.
Yesu akajibu akamwambia, Amin, amin nakwambia,
Akamwambia aje? Akamwambia amin amin nakwambia,
mtu asipozaliwa mara ya pili,
mtu asipozaliwa Bwana Yesu asifiwe.
mara ya pili.
Kwa hivyo kuzaliwa kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza haijalishi mbele za nani? Za Mungu. Aidha umezaliwa katika mara ya kwanza Ujaluoni ama Uyahudini ama Ukambani, haijalishi mbele za nani? Lakini kuna kuzaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Kwa hivyo Yesu anamwambia huyu Myahudi ambaye anadai kuwa ametoka kwenye viuno vya Ibrahimu ama kwenye ukoo wa Ibrahimu, bado anaambiwa anafaa kuzaliwa mara ya ngapi?
Ya pili.
Ya pili. Soma.
Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Akamwambia lazima uzaliwe mara ya pili ili uone wapi?
Ufalme wa Mungu.
Soma.
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Nikodemo akamwambia, Nikodemo akashangaa, kumbe kuna kuzaliwa mara ya pili. Kwa hivyo hawakuwa wamejua, ama Nikodemo hakuwa amefanya nini? Amejua ya kwamba kuna kuzaliwa mara ya nini?
Mara ya pili.
Hakuwa amejua. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama angejua hangemuuliza ninawezaje kuzaliwa mara ya pili. Kwa hivyo hakuwa amejua. Bwana Yesu asifiwe.
Endelea. Yesu akamwambia aje?
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
Na Nikodemo aliposikia habari za kuzaliwa alikumbuka mamaye, akasema, je, nitaweza kurudi kwa tumbo? Lakini Yesu akamwambia aje?
Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho, Kwa maji na kwa Roho, na kwa Roho, hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Amin amin nakwambia, mtu anafaa azaliwe kwa nini? Kwa maji na Hawezi kuingia wapi?
Ufalme wa Mungu.
Hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Which means wakati tunazaliwa kiroho na katika maji, tunaunganishwa na baba yetu nani? Ibrahimu. Tunakuwa Waisraeli wa kweli kweli, the true Israelite. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Nikodemo ili akuwe Myahudi ama Mwisraeli ambaye anakubalika mbele za Mungu, ilimbidi azaliwe mara ya ngapi? Lakini kile ambacho kinamzaa mara ya pili ni maji na nini? Na Roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii inamaanisha ya kwamba wale watu ambao si Wayahudi kidamu na kisura, wakati Yesu alipotumana Injili akawaambia kwamba nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkawabatize. Inamaanisha wakati unabatizwa unaingia, unazaliwa katika koo za kiroho, ama tunarithi. Wagalatia amesema mnarithi ahadi sawa sawa na ahadi za nani? Za Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day. Happy Sabbath.
Happy day.
Nafikiri tuko pamoja. Kuna mtu naacha nyuma? Tuko pamoja? Nayo Wagalatia 3:7 ikatuambia kwamba watoto wa imani ni wana wa nani? Wa Ibrahimu. Na hiyo ndio imani pekee ambayo inakubalika mbele za Mungu. Maana alichaguliwa kusimama na kusimamia imani ya kweli. Na wakati mmoja Yesu akiwa duniani baada ya kufanyika mwili, kuna kitu alisema kwenye kitabu cha Yohana ni 8 ama 6 aya yake ya 56. Akaambia Wayahudi, baba yenu Ibrahimu alishangilia kwa kuwa alivyoiona siku yangu, akafanyaje? Akafurahia. Lakini Wayahudi hawakuelewa. Lakini Yesu anasema kabla Ibrahimu hajakuwako mimi ni. Bwana Yesu asifiwe. Which means mwenye alipatia Ibrahimu imani ni lazima awe alikuweko kwa huyo, anaweza kuwa ni nani? Yesu Kristo. Kwa hivyo Ibrahimu anapoitwa baba wa imani, si ya kwamba yeye ndiye mwenye kuanzisha nini? Alipewa na nani? Na Yesu Kristo. Kwa hivyo wakati Ibrahimu alipewa imani na Yesu Kristo, alipoona Kristo mwenye imani atakuja katika vizazi zijazo kuendeleza imani ambayo amepewa, Ibrahimu alifurahia. Maana aliona anakuja kuendeleza kazi ambayo Ibrahimu labda alifanya kwa muda mrefu na Wayahudi hawakuelewa. Kwa hivyo akafurahia. Lakini Wayahudi hawakuelewa, wakamwambia wewe hujamaliza hata miaka 50. Wasemaje umemwona Ibrahimu? Yesu akasema kabla Ibrahimu mimi niko. Kwenye kitabu cha Waebrania 12 mstari wake ni wa pili, Biblia inatuambia ya kwamba tukimtazama Kristo mwenye kuanzisha imani yetu na mwenye. Kwa hivyo imani yoyote ambayo inakubalika na mbingu lazima iwe imeanzishwa na nani? Na Kristo. Na hiyo imani ndio Ibrahimu alipewa. Kwa hivyo wakati wana wa Ibrahimu wamepotea, Yesu anakuja kuwarudisha, anawarudisha katika imani ya baba yao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa 144 kwenye kitabu cha Ufunuo 7 ni makabila ya kiroho. Happy Sabbath. Happy day. Kuna mtu amepotea ama tuko pamoja? Happy Sabbath.
Happy day.
Kuna mtu amepotea? Are we together? Tuko pamoja?
Yes.
Tuko kabisa. Sasa nataka tupige hatua. Nataka tupige hatua kwenye kitabu cha Ufunuo 14 mstari wake ni wa kwanza. Hii ikiwa ni sehemu ya mwisho ya The Living Saint.
Kisha nikaona natazama, Ufunuo 14 kuanzia 1. Kisha nikaona natazama, huyo mwana kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni.
Yohana pia anaonyeshwa mwana kondoo akiwa katika mlima wa Sayuni.
Wa Sayuni.
Wa Sayuni. Alafu
na watu 144.000 pamoja naye,
akaona 144.000 wakiwa na Kristo.
Wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao.
Lakini hawa 144 walikuwa na jina la Baba na jina la Kristo. Alafu
limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao.
Soma.
Nami nikasikia sauti kutoka mbinguni,
Yohana akasikia sauti kutoka mbinguni, kama sauti ya maji mengi,
kama sauti ya maji mengi, na kama sauti ya radi kuu.
Alafu
na hiyo sauti niliyoisikia ilikuwa kama sauti ya wapiga vinubi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sauti kama ya wapiga Haya, teremka.
vinubi. Wakivipiga vinubi vyao, na kuimba wimbo mpya mbele ya kile kiti cha enzi,
wakivipiga vinubi vyao, na kuimba wimbo mpya mbele ya kiti cha Kwa hivyo wakati Yohana anaonyeshwa, tayari anaonyeshwa washindi ambao ni 144 wakiwa wapi?
enzi.
Mbinguni. Maana amesimama mbele ya kiti cha enzi. Endelea.
Na mbele ya wale wenye uhai wanne,
na mbele yenye uhai wanne,
na wale wazee
24. Alafu
wala hapana mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule ila wale 144,000.
Hiyo ni wimbo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Wimbo mpya sio sote tutakaoimba. Wimbo mpya ni wimbo special kwa kikosi ambacho kinajulikana kama 144. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna Wakristo wengine wanadanganyana huko. Sema unajua tutaimba wimbo mpya. Hapana. Wimbo sio wenu. Ni ya kikundi ya 144. Soma.
Walionunuliwa katika nchi.
Wameinuliwa kutoka nchi. Alafu
hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake.
Tuzingatie hiyo point. Hawa
ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake.
Wanawake wanasimamia nini kwa kanisa? Kwa Biblia?
Makanisa.
Makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati maandiko yanasema ya kwamba hawakuchangamana na wanawake, hakuna fundisho walikuwa nalo ambalo linapatikana kwenye makanisa zilizoanguka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo tunaposema ya kwamba SDA imekuwa Babeli, maana imechangamana na fundisho la Babeli. Kwa hiyo imechangamana na mwanamke mmoja wa Babeli. Lakini hawa hawakuchangamana na mafundisho ya wanawake wa duniani. Soma.
Kwa maana ni bikira.
Maana ni bikira.
Hawa ndio wamfuatao mwana kondoo kila aendako.
Hawa ndio wamfuatao nani?
Mwana kondoo kila aendako.
Bwana Yesu asifiwe. Umejifundisha hii? Umejifundisha hii? Kristo ako wapi sasa hivi? Maandiko yanasema wanamfuata kila Bwana Yesu asifiwe.
aendako.
Kumfuata kila aendako inamaanisha wanamfuata katika maandiko na vile amefunua maandiko yake. Yaani ujumbe wa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na ujumbe huu. Bwana Yesu asifiwe. Si hapa ndio dhabihu ilikuwa inatolewa. Si ndio? Hii inasimamia msalaba. Kristo alitolewa akakufa. Maana hizi vitu zote ilikuwa zinawakilisha Kristo. Kama umejifundisha hii somo fundisho vizuri. Zilikuwa zinamlenga nani? Kristo. Hii ni msalaba. Kwa hiyo hawa lazima wakubali Kristo alikufa. Maji inasimamia ubatizo. Kisha tunaingia tunakula mikate yenye uzima ambayo ni neno la Mungu. Neno la Mungu. Kuna taa ambaye ni Kristo ambaye anatuongoza ndani ya nafsi zetu, hatupatikani na giza au mafundisho ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na altar of incense. Hii ni pati ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Maana kuhani alikuwa akiingia lazima anapiga magoti anaomba Mungu. Moshi ikipanda straight maombi yake imefanyaje? Inajibiwa. Which means hata watu wa kipindi cha mwisho lazima wakuwe na imani ya kujibiwa maombi yao. Maana tunamfuata Kristo kila aendako. Tukiingia hapa kuna nyama. Kuna tumbako. Ndio unaona tunasema tunaitwa wana matengenezo. Tuna avoid maana tunaingia katika another section, another court. Bwana Yesu asifiwe. Nini kinapatikana hapa? Amri ngapi? Na mana, si ndio? Na mana peke yake. Na fimbo ya nani? Fimbo ya Haruni. Kwa hivyo tukiwa hapa wakati tumemfuata Kristo akiwa hapa, na hapa kuna Ten Commandments, which means Sabato bado inaendelea kushika, na hiyo ndio ikakuja kuwa the great test katika watu wa Mungu. Maana shetani anataka kuleta yake kuabolish ya Mungu. Kwa hivyo hii ilikuwa ni muhtasari tu. Walimfuata mwana kondoo kila Na maanisha walikubaliana na ukweli ambao waliwapatia kwa wakati wao.
aendako.
Soma.
Hawa wamenunuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na kwa mwana kondoo.
Wamenunuliwa katika
wanadamu,
malimbuko
kwa Mungu na kwa mwana kondoo.
Kiingereza nasema first fruit. Bwana Yesu asifiwe. Malimbuko ya kwanza. Malimbuko ya kwanza. Sasa hawa 144,000 wanaitwa kwanza the living saint, which means hawa the living saint hawatafanya nini? Hawajakufa. Hawajakufa. Sasa enda 15 Najua hiyo bado inazungumzia kitu kimoja, 14 na 15 inazungumzia mtu mmoja, kikundi moja cha 140 44. Haya, soma hiyo 15 moja pia.
Kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho. Maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia.
Alafu
Tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo
Yohana anaonyesha tena kitu kama mfano wa bahari ya kioo Alafu
iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda watokao kwa yule mnyama,
sikiliza sasa point. Wale wenye kushinda watoka kwa yule
yule mnyama na sanamu yake, na kwa hesabu ya jina lake,
wameshinda sanamu yake, wameshinda hesabu ya jina lake.
Walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo kwenye vinubi vya Mungu.
Alafu Endelea.
Nao wauimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu na wimbo wa mwana kondoo wakisema, ni makuu na ya ajabu matendo yako, ee Bwana Mungu, ee Bwana Mungu Mwenyezi.
Alafu Teremka.
Ni za haki na za kweli njia zako, ee mfalme wa mataifa.
Soma.
Ni nani asiyekucha, ee Bwana, na kulitukuza jina lako, kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu.
Teremka.
Kwa maana mataifa yote watakuja na kusujudu mbele zako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na verse 14 tuliona wale ambao watasimama kwenye inaitwaje, glasi ya mto kama glasi ya kioo. Walisimama na hawa wanaitwa 144. Waliimba wimbo mpya. Ukiendelea chini nasema wimbo huu hakuna mtu aliyeweza kujifundisha isipokuwa hao 144 peke yao ndio walijifundisha hiyo wimbo. Na roho ya unabii nasema katika Maranatha 328.2.
Crystal sea before the throne.
Upon the crystal sea before the Throne.
Throne.
Katika mto kama mto wa kioo, si ndio?
Yes.
Uliochangamana na moto. Aha.
That sea of glass as it were mingled with fire. So resplendent is it with the glory of God.
Imezungukwa na utukufu wa Mungu.
Are gathered the company that have gotten the victory over the beast
Have gathered the company that got victory the beast.
over the beast, And over his image and over his mark.
Na hao tumeona hao ambao watamshinda mnyama ni nani? 100 and Katika Ufunuo 14 wamesimama.
144,000.
Ehe, teremka.
And over number of his name.
Ehe, walishinda jina la mnyama.
With the Lamb upon Mount Zion, having the harp of God, they stand, The 144,000 that were redeemed from among men.
Alafu wakasimama. Waliokolewa kutoka wanadamu. Alafu
And there is heard as the sound of many waters, And as the sound of a great thunder, the voice of harps harping with their harps, and they sing a new song before the throne,
Teremka. Happy with Waliimba wimbo mpya mbele ya kiti cha enzi.
A song which no man can learn save the 144,000.
Bwana Yesu asifiwe. Ni nani wataimba wimbo mpya?
144,000.
Na hapo juu imesema walimshinda nani?
Walimshinda mnyama, the beast,
Walimshinda nani? Mnyama na sanamu yake na
na sanamu yake na jina, hesabu ya
na hesabu ya jina lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Which means hiyo kikundi kimeandaliwa kupigana na nani? Na mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo 144 wanasimama kipindi cha mwisho kwa ajili ya kutangaza utukufu wa Mungu na kwa ajili ya kufanya kazi maalum ya kumshinda nani? Mnyama na sanamu yake na hesabu ya jina.
Hesabu ya jina lake.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Sio ni quotation. 144,000. Lazima washinde mnyama, sanamu na hesabu ya jina lake.
Na sanamu, hesabu ya
Wakishamaliza hiyo kazi, wanaimba wimbo mpya. Na hapo chini namaliza nasema it is the song of their experience. Endelea hapo chini, kuna point hatuwezi tukaruka. Wimbo.
Naendelea kusema the voice of harps harping with their harps, and they sing a new song before the throne,
Alafu wakaimba wimbo mpya mbele ya kiti cha enzi.
A song which no man can learn save the 144,000. It is the song of Moses and the Lamb.
Wanaimba wimbo wa Musa na wimbo wa Bwana Yesu asifiwe.
Mwana kondoo.
Musa aliimba wimbo akiwa amefanya nini? In Exodus 15. Si walikuwa wamevuka nini? Bahari. Waliimba wimbo wa ushindi.
Kwa hivyo hawa pia wanaimba wimbo wa ushindi kama nani? Moses. Wanaimba wimbo wa Mose na wimbo wa mwana kondoo. Alafu endelea.
Naendelea kusema a song of deliverance. None but the 144,000 can learn that song.
Wao peke yake ndio waliweza kujifundisha hiyo nyimbo.
For it is the song of their experience.
For it is the song of their which means it's not the song ambayo ina belong to everyone ambaye ataenda wapi?
experience,
Mbinguni. Hapana. Ni song ya hawa ambao wamepata experience kutoka kwa mnyama. Alafu
an experience such as no other company have ever had.
Na walipitia experience, vitu tutahitaji kwa Kiswahili. Walipitia katika hali ngumu ambayo hakuna kikundi haijawahi pitia hali kama ya hawa 144.
These are they which follow the Lamb.
Wao ni wale wanaomfuata mwana-kondoo
whithersoever he goes.
Mahali popote aendapo. Alafu
these having been translated from the earth.
Wametolewa, translated from Yani tuseme wameselektiwa, wamechaguliwa kutoka wapi?
earth.
Duniani. Alafu Wamechaguliwa kutoka watu walio, which means 144 hakuna mtu aliona kaburi.
from among the living.
Waliselektiwa among the living ones. Alafu
are counted as the first fruits unto God and the Lamb.
Na wanahesabiwa kama mazao ya kwanza, first fruit. Bwana Yesu asifiwe. 144. Sasa hapo ndio inafaa tugonge vichwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo 144 ili tuwaelewe kwanza, ili tuwajue ni akina nani. Kwanza tumeelewa hawajapatikana na mauti, wamechaguliwa katika watu walio hai. Kitu ya pili, wamemshinda nani? Mnyama na nani mwingine?
Sanamu yake.
Na nani?
Hesabu ya jina lake.
Vitu ngapi?
Tatu.
Na wanahesabiwa kama first fruit.
Inaendelea kusema. These are they which come out of great tribulation.
Hawa ndio wametoka katika shida kubwa.
They have passed through the time of trouble such as never was since there was a nation.
Wamepitia taabu kubwa, taabu ambayo haijawahi tokea tangu kuumba kwa kwa dunia.
ulimwengu,
Which means hawa watu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
144, which means saa hii mimi na wewe huwezi sema ya kwamba mimi ni 100 and huwezi sema. Bwana Yesu asifiwe. Maana hatujamshinda nani? Mnyama na nani? Na sanamu. Kwa hiyo mtu asikutishe akwambie unajua mimi ni 144. Mtu asikutishe. Roho ya nabii nasema walikuwa selected among the living ones. Sasa kama watakuwa selected, who select? Ni nani atawachagua? Si ni Mungu?
Yes.
Kwa hivyo siri ya kujua ya kwamba huyu ni 144,000 ni nani anajua? Ni Mungu. Kwa hivyo mtu asikwambie unajua sisi ndio 144, hapana. Which means hao ndio watasimama wakati Sunday law imetangazwa. Na kabla Sunday law itangazwe kuna tukio la ajabu litatendeka katika watu wa Mungu. Last Day Events 255. Last Day Events 255. Angalia hiyo historia ya ajabu. Kwa hivyo hii tukio ambalo tunaenda kuliangalia likitokea, kuanzia hapo ndio sasa unaweza jua kama wewe ni one of 144,000. Lakini kama hilo tukio ambalo tunaenda kusoma lijatokea, usifanye makosa ya kusema mimi ni 144,000.
255
Dot 2. Dot 2 na dot 3 tutasoma hizo.
Nasema hivi. It is not always safe to ask for unconditional healing.
Ellen White anaonyeshwa, anaambiwa hakuna haja ya kuuliza vile kuhusiana na afya kipindi cha mateso, maana anazungumzia kipindi cha mateso. Soma.
He knows whether or not.
Anajua whether or for those
not those for whom petitions are offered will be able to endure the trial and test.
Anajua ni akina nani watakao shinda vita ambazo zinakuja mbele yao.
He knows the end from the beginning.
Anajua kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Many will be laid away to sleep before the fiery ordeal.
Many will
Many will laid away to sleep.
Wengi watalala kabla ya mateso kuanza wapi? Duniani, kabla ya persecution kuanza. Alafu inasema
Acha nisome kwa Kiswahili. Siku zote si salama kuomba uponyaji usio na masharti.
Alafu
Anajua kama wale ambao maombi yao yanatolewa wangeweza kustahimili majaribu na mitihani.
Majaribu na mitihani.
Na mitihani ambao ungewajia kama wangeishi.
Alafu
Anajua mwisho tangu mwanzo.
Alafu
Wengi watalazwa kabla ya jaribu kali la wakati wa taabu kuja juu ya ulimwengu wetu.
Ati wengi watafanya nini?
Watalala.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe tutazika wengi. Kuna quotation iko kwa Early Writing inasema tutazika wengi na watu watasema tuliwaambia hao watu wamejoin Illuminati, ni watu wa mashetani. Watafikiria ya kwamba ni shetani anatuua, lakini sivyo. Kumbe ni Mungu anapumzisha wale ambao hawataweza kusimama jaribio la Sunday Law. Bwana Yesu asifiwe. Which means sio wote ambao tutaingia katika vita ya Sunday, ni 100 and ambao watachaguliwa kutoka miongoni mwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, soma tufikirie wote.
Bwana ameniagiza mara nyingi kwamba watoto wengi wadogo wanapaswa kuwekwa mbali kabla ya wakati wa taabu.
Watoto wadogo wanafaa kuwekwa mbali kabla ya wakati wa Mbali, yani watalala makaburini mbali na wazazi wao kabla ya nini?
Wa taabu. Kabla ya taabu.
Si ati tunapeleka ushago mbali hapa pana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu
Tutawaona watoto wetu tena.
Haya, ukitaka kujua sio mbali ya ushago, ile ni wale wanasema tutaona watoto wetu tena.
Tutakutana nao na kuwajua katika nyua za mbinguni.
Tutawajua katika nyua za Oh.
Za mbinguni.
Kumbe kuwaweka mbali, unawaweka na unasahau mpaka siku Yesu atakaporudi. Ndio utapatana huko tena. Sasa hiyo ni kulua ambayo inatuonyesha ya kwamba sifai kujidai na kujionyesha na kujigamba ya kwamba mimi ni 100 and, maana naweza sema ya kwamba mimi ni 144,000. Mungu akaniangalia akaona hii vita uwezaji, akanipumzisha. Aoni nitakuwa nimefanya Mungu kuwa muongo. Nimedanganya watu mimi ni 144, alafu kesho muone nimelala. Na Biblia inasema 144,000 hawaonji Bwana Yesu asifiwe.
mauti.
Kwa hivyo hiyo wakati tutazika watoto na watu ambao hawataweza hizo vita. Sasa kuanzia hapo ndio naweza kujihesabu kama among the 100 and hapo ndio tunaanza kuhesabu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio watu wataanza kujielewa. Sio wote wataingia hii vita. Our great test is the image of the beast ndio inaunganisha, ndio inahusisha kila Mkristo. Lakini kupigana na mnyama na kumshinda alama yake na hesabu ya jina lake ni 144 ambao wamechaguliwa. Ndio quotation ikasema wengi watalala ambao hawataweza kuingia katika hizo vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hili ni White anasema strive to be among 144,000. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukisoma kuna quotation hapa Maranatha 241.9. Sasa hili ni White pia mwenyewe hakujua ni nani haswa atakuwa mmoja wa hao 144,000. Akaandikia ujumbe wale watakao kwa kipindi cha mwisho, akawaandikia hiyo. Soma Maranatha 241.9.
Inasema we are to copy no human being.
241.9.
Let us strive
Let us strive
with all the power that God has given us
with all the power that God has given tung'ang'ane na nguvu zote ambazo Mungu ametupatia
us to be among the 144,000.
Tupatikane katika miongoni mwa 100 and Sasa ile watu alisema hivyo, mng'ang'ane na mtu leo aseme ndio mimi, sio atakuwa mnafiki.
44,000.
Lakini anasema tung'ang'ane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nguvu zote ambazo tumepewa na nani?
Na Mungu.
Na tukapewa na tukasoma andiko letu la kwanza. Tulianza na andiko gani la kwanza? Kuna andiko tulisoma wenye nguvu
Mathayo moja.
wataurithi nini? Na ile moja anasema let us strive with all the power, nguvu zote ambazo tumepewa
Tumepewa to be among
to be among one
144,000.
144,000. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tumeelewana? Tuko pamoja?
Ndio.
Sasa hawa 144,000 wakiingia kwenye vita katika pigo la saba, kuna wale ambao watafufuliwa. Soma katika kitabu cha 4SP 454 454.1. Samahani, kwa nimesema 252. Ni 454.1 4SP.
4SP 454.1.
Inasema grave are open, makaburi yatafunguka,
Graves are open, and many of them that slept in the dust of the earth awake,
na wengi waliolala katika mavumbi ya ardhi wataamka,
some to everlasting life, and some to shame and everlasting contempt.
wengine wapate uzima wa milele, wengine watapata aibu na kudharauliwa kwa milele. Alafu
All who have died in faith under the third angel message,
all who have died under the faith of third angel message, wote waliokufa chini ya ujumbe wa malaika watatu.
message, wa malaika watatu.
Bwana Yesu asifiwe. Ni lini ujumbe wa malaika wa kwanza ulianza kuhubiriwa? Yeah? 18? Mko sure? Ulianza kuhubiriwa lini? Yeah? Happy Sabbath. Mzee Makao usiwasaidie. Ujumbe wa malaika wa kwanza uliingia duniani lini? Happy Sabbath. Tunapofika 1842, first angel's message inaingia wapi? Duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu 1848 ujumbe wa malaika wangapi? Watatu. After disappointment 1844, baada ya miaka kadhaa ujumbe wa malaika watatu kafahamika. Kwa hiyo wanaanza 1848. Sasa quotation anasema those who have died under the faith, under the third angel's message. Soma sasa.
All who have died in faith under the third angel's message
Wote waliokufa chini ya ujumbe wa malaika watatu
come forth from the tomb, glorified,
wakatoka katika makaburi yao wakiwa wametukuzwa ama kutakaswa.
to hear God's covenant of peace with those who have kept his law.
Watasikia sauti ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Na watasikia God's covenant and na nini nyingine? Endelea.
With those who have kept his law.
Pamoja na ambao watakuwa hai, ambao wameshika sheria za. Endelea.
They also which pierced him,
Na pia wale ambao walimchoma
those that mocked and derided Christ's dying agonies,
na wale ambao walimdhihaki na kuchekelea maumivu yake wakati anapata mateso. Soma.
and the most violent opposers of his truth
Na wale ambao walikuwa wanapinga neno.
and his people are raised to behold him in his glory,
Watakuja kuona utukufu wake. Alafu
and to see the honor placed upon the loyal and obedient. Thick clouds still cover the sky.
Sasa quotation inaendelea inasema waliona thick cloud, wingu jeusi. Ni thick.
Hallelujah. The living saints, 144,000 in number, knew and understood the voice, while the wicked thought it was thunder and earthquake.
144,000 wakaelewa sio sauti, lakini waovu walisema ni sauti.
Walisema ni earthquake.
Waovu.
Waovu wakasema ni sauti, lakini walisema ni ngurumo, si ndio?
Waovu.
Hawakuelewa. Lakini sasa iko hivi, 144,000 walisikia sauti, na kabla sauti hiyo itangazwe, wale waliokufa chini ya ujumbe wa malaika watatu walifufuliwa, wakaungana nao kusikia siku na tarehe ambayo Yesu atakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walisikia vizuri. Lakini wale ambao walifufuliwa kipindi hicho pia, ambao walikuwa walimdhihaki na kukataa ukweli wake, walifufuliwa pia kuona utukufu na kuona ya kwamba kumbe alikuwa ni Kristo mwana wa Mungu. Maana kina Kayafa na wengine walimdhihaki. Sasa hiyo quotation bwana sijui imenipotelea. Hebu angalia GC 4 GC 640.2. Kwani imeenda wapi? Kuna ile inasema walielewa. He spoke one sentence and then paused while the words were rolling through the earth. Nasema walielewa day, inasema day and covenant. Pia tukipata hiyo quotation inakuwa mzuri, maana kuna leo watu ambao wanasema ya kwamba dunia lazima ishe 2027, si ndio? Time setters. Lakini watu ambao wanafaa watupee time setters wanafaa wakuwe 144,000. Maana watatangaziwa. GC 6 640.2.
The voice of God is heard from heaven, declaring the day and the hour of Jesus coming, and delivering the everlasting covenant to his people.
Aha. Aha.
Like peals of loudest thunder, his words roll through the earth.
Aha.
The Israel of God stand listening, with their eyes fixed up
Walisikia sauti ikitangaza day day and hour Of Jesus Coming.
and hour hour of Jesus coming. Coming.
Na anasema pia na agano la amani, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna quotation nyingine inamalizia chini ikisema the 144,000 walielewa, they understand. Kwa hivyo watu ambao wanafaa watupatie siku ya kurudi kwa Yesu ni nani?
144.
144,000. Lakini saa hii hakuna mtu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Na Ellen White anatuonya na time settings. Anatuonya, anatuambia tusiwe watu ambao wanataka happy service. Happy day. Na kwa nini Ellen White anasema hivyo? Maana hataki tena great disappointment iliyofanyika 1844 ifanyike pia kipindi chetu. Na huku mbele kwa wale ambao wameweka hiyo time watakuwa na great disappointment. Ngoja tu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatupigia mahesabu vizuri na roho ya unabii inatuambia kwamba shetani alipewa miaka elfu ngapi? 6,000. Bwana Yesu asifiwe. Na tukipiga hiyo mahesabu ingine inaanguka 20 27, ingine inaanguka 20 31. Bwana Yesu asifiwe. Which means Mungu ameficha hiyo tukio, hataki watu wajue, watu wajue. Sasa kile kitu ambacho sisi tunafaa tufanye ni kujiandaa na kungojea matukio ichukue nafasi yake. Kitu ambacho tunafaa tuangalie sana na ambacho Roho Nabii imetuwekea wazi ni kitu ambacho kinahusiana na Sunday law. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kitu ambacho tunafaa tufocus na macho yetu sana, lakini sio siku ya kukuja kwa yeye. Hujaambiwa hivyo. Tunafaa kuwa prepared na kufocus on Sunday laws. Maana Roho Nabii inatuambia sheria hiyo itatangazwa kuanzia Marekani kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisikia Sunday law imetangazwa, basi ujue kimeumana wewe na Mungu wako hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kitu ambacho ningependa tuweze kufahamu jioni ya leo. Tumeelewa pia 144,000 ni watu ambao wanamshinda mnyama, alama yake na sanamu na jina la mnyama. Kwa hivyo hao ni watu ambao wataanza kujielewa wakati Sunday law imetangazwa. Lakini saa hii mtu asikudanganye. Saa hii Ellen White anasema strive with all power ambayo umepewa na Mungu to be among 144. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Kuna mtu ako na swali? Aha.
Swali langu ni kuuliza hiyo 144,000. Kama kutakuwa na wanawake ndani.
Bwana Yesu asifiwe. Ni swali tricky. Lakini maandiko sikulisoma tu ikasema walikuwa selected among the. Sasa yule mwenye atajua kama kutakuwa na wanawake ni Mungu. Sisi hatuwezi tukajua. Lakini sisi tunajua wamechaguliwa kutoka kwa wanadamu. Lakini kama wametoka kwa wanadamu, mbona wanawake wasiwepo? Si lazima watakuwa. Lakini majibu kamili hiyo, maana hakuna Biblia inasema ni mwanamke atakuwa hapa mwanamke. Hiyo tutajua siku ya mwisho. Kuna vitu vingine si lazima tujue. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuja kujua siku ya mwisho vitu vingine. Kwa hivyo kile kitu ambacho tunafaa tufanye ni strive to be among 144. Bwana Yesu asifiwe. Kuna swali lingine? Aha.
Swali langu ni kuhusu 144. Wakati ile
Oh, hao wenye wanasema. Sasa hiyo ndio maswali nafaa tuwaulize tukipatana na hao. Bwana Yesu asifiwe. Maana Roho Nabii inasema ya kwamba lazima washinde nani? Mnyama. Na sanamu yake na jina lake. Sasa mwaulize nyinyi mmeshinda alama na jina lake. Mbona mnajiita kabla ya wakati? Kitu kingine ya pili, kabla waingie kwa vita, kuna watu watakufa. Sasa muulize ni akina nani wamekufa watakatifu wa Mungu? Wamepumzishwa wasiingie kwa vita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nafaa tusome events zitatusaidia kuelewa. Mtu asikutishe. Na hizo events zimepangwa vizuri. Tukielewa mtu aweze akakuchanganya. Happy Sabbath. Happy day. Swali lingine.
Kwa hivyo ina maana hii Danieli 2:45 ile jiwe ikachongwa katika mlima ni hao 144.
Jiwe lililochongwa katika mlima.
Mlima. Na kwamba hiyo sanamu.
Sasa iko hivi, ni hilo jiwe. Iko hivi. Tunafaa tuelewe ya kwamba ujumbe wa malaika watatu ulitolewa duniani kwa ajili ya kutangaza anguko la Babeli na kuonya watu wasiungane na mafundisho yake. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa watu ndio wanatengeneza hiyo jiwe.
Sasa hao watu ndio wanaitwa remnant, si ndio? Si ndio? Sasa among remnant hao ndio 144.000 watakuwa selected hapo. Mungu hawezi akachagua GC. Hapana. Ndio kusoma Early Writing 261. Hebu soma dot 1. Kuna kitu ambacho Mungu anasema hapo. Kwa hivyo ujumbe wa malaika watatu na waita watu kutoka fallen churches na nominal Adventist waungane na remnant. Na hao remnant hapo ndio kutakuwa selected ya watu ambao watashika nani? Mnyama, na persecution inakuja juu yao. Na kuna hao ambao Mungu ataona wataweza vita, watapumzika. Watapumzika. Soma hiyo one. 260
261.
Dot 1 nafikiri.
I saw that God has honest children among the nominal Adventists.
Mungu ako na watoto wake waaminifu katika nominal Adventist, Waadventista wa jina, na katika makanisa zilizo Bwana Yesu asifiwe.
Nominal Adventists and the fallen churches. Yaliyoasi. Us.
Kwani nyinyi mlitoka wapi? Kuna wengine walitoka katika SDA. Si ndio? Na kuna wengine wametoka Sunday. Kwa hiyo ujumbe wa malaika watatu na waita watu kutoka fallen churches and nominal Adventist wana form remnant church. Soma, endelea.
And before the plagues shall be poured out,
Mungu anasema kabla ya mapigo saba kumwagwa duniani,
ministers and people will be called out from the churches and will gladly receive the truth.
watumishi na watu wataitwa katika hizo makanisa na watapokea kweli.
Satan knows this.
Na shetani anajua hivyo, Mungu ako na mpango wa kuita watu kutoka katika fallen churches na nominal Adventist.
And before the loud cry of the third angel is given.
And before the loud cry, third angels, nirudie hapo. And before
And before the loud cry of the third angel,
kilio kikuu cha malaika watatu.
he raises an excitement in these religious bodies.
Kwa hivyo wakati ujumbe wa malaika watatu unahubiriwa, shetani ataamsha excitement, misisimuko katika ibada hiyo.
Excitement.
Alafu
That those who have rejected the truth may think that God is with them.
sasa hawa watajinafsisha na kujifurahisha na excitement ama misisimuko ambazo wamejitungia wenyewe wakifikiria ya kwamba ni Mungu amewapatia na Mungu ako na wao. Excitement, msisimuko kama Pathfinder. Yaani vitu ambazo zinawafurahisha. Machi. Bwana Yesu asifiwe. Excitement. Alafu endelea, nini itafanyika?
He hopes to deceive the honest and lead them to think that God is still working for the churches.
Na shetani atatumia hiyo excitement kuwadanganya watoto wa Mungu walio katika fallen churches na nominal Adventist, wakishikilia hii excitement wakifikiria ya kwamba Mungu ako na wao.
Hapana hizo But the light will shine,
Ako na wao. Alafu lakini nuru itaangazwa
and all who are honest will leave the fallen churches
na wale ambao watakuwa humble ama watakuwa tayari watapokea ukweli na kuacha makanisa zilizoanguka.
and take their stand with the remnant.
Wa take their stand with Sasa the remnant ndio wana form stone ambayo inakuja kugonga the legs of the image of the beast.
The remnant.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo swali lingine.
Watatoka. So nominal wanafaa kuachana na kanisa saa hii ama watasaliwa? Tunaona hapa wameunganisha na makanisa mengine.
Sasa iko hivi. Unajua kuanzia 1888, si ndio? Wakati kanisa la SDA lilikataa ujumbe wa John E. Johnson Waggoner, si ndio? Walipokataa hiyo ujumbe, Roho Nabii anasema ya kwamba malaika alirudi, si ndio? Sasa kuanzia hapo mlango wa neema kwa Waadventista wa Sabato unafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Unafunguliwa kama vile Wayahudi walivyopewa 70 weeks. Sasa kuanzia hapo mpaka wakati Sunday law inatangazwa, hiyo period ndio wa SDA wanafaa wajitayarishe. Wakikosa kujitayarisha na kurudi kwenye misingi ya kweli, wakati Sunday law itakuwa imetangazwa, basi watakuwa wamejifungia. Ndio naona Mungu anasema bado kuna watoto waaminifu pale, na maanisha bado kuna mlango wa rehema, na mlango wa rehema utaanzia wapi? Kwa kanisa la Mungu, si ndio? Ndio baadaye malizie katika fallen churches.
Ni tutakuwa tukisema sawa, tukisema mimi ndio sasa ni kanisa la Mungu. Ndio hukumu inaanza kwa kanisa la Mungu. Sasa tunaweza sema nominal ni kanisa la Mungu.
Sasa iko hivi, SDA ilianzishwa kwa misingi ya kweli. Sasa iko hivi, Mungu haachi kanisa lake, watu ndio wanaacha kanisa la Mungu. SDA waliacha kanisa la nani? Waliachana na misingi ya kweli, lakini bado Mungu ako na watu ambao wataona kweli na wako hapo ndani na watatoka kupitia kilio cha malaika watatu.
Watatoka
Watafanya nini?
Watatoka. Kwa hiyo hao walijifungia mlango mapema kabla muda haujafika, lakini Mungu hajawafungia mlango wao watu. Kwa hiyo amewapea period wao waangalie misingi waweze kurudi. Sasa hii wakati Sunday law itakapokuwa imetangazwa na kama hawajarudi, basi hao itakuwa imeisha hiyo. Umeelewa? Aha. Mwingine?
Nilikuwa na swali. Kuna quotations mbili nasoma hapa.
Naam.
Moja, hizi quotations za kitambo. Hii inaitwa Adventist Review and Sabbath Herald 1856. Inazungumzia ma reformers. Inasema, "So I have persuaded would come out to hear, and perhaps some might embrace the truth and so be numbered with the 144,000 who shall be redeemed from the earth." Wanasema be numbered with 144,000 who shall be redeemed from the earth. Kuna ni mbili tu. Ya pili,
Pengine ukatafsiri kwa Kiswahili ili watu wakupate before ende kwa ya next.
Oh. Hii ya kwanza, acha tu niseme hiyo point. Nihesabiwe pamoja na 144,000 ambao wataokolewa kutoka wapi? Duniani.
Umesema amehesabi?
Yaani huyu anataka ahesabiwe, au ni wale wa pioneers.
Aha.
Anataka ahesabiwe pamoja na 144,000 ambao wataokolewa duniani. Na hii ya pili nasema tu hivyo hivyo.
Oh. Haya, swali lako ilikuwa ni gani sasa?
Sasa swali langu ni hawa 144,000 ina include our saints kama waliokufa kama kina Ellen White na pioneers wengine?
Si tumeona wale ambao wamekufa chini ya ujumbe wa malaika watatu, si watafufuka? Sasa wakifufuka wakati huo wataungana na 144.
Okay.
Namba ndio naona anasema numbered with 144,000.
Oh, so wao si hiyo namba.
Hao kenye kitasababisha wafufuke ni kusikia ahadi ya Mungu.
Oh.
Kwa hivyo.
Sawa.
Hata Ellen White atakuwa hapo. Ukisoma Ellen White inakwambia wakati amepelekwa kwa 7 moons, kaona Enoch, baadaye akatamani kuishi, lakini malaika akamwambia rudi duniani. Maana Ellen White alitaka asalie huko, lakini malaika akamwambia rudi duniani, ukiwa mwaminifu you will be among with 44. Kwa hiyo watakuwa watashuhudia. Yes. Kwa hiyo hao wataungana na 144 kusikiliza hiyo God is covenant ambayo ataitangaza. Barikiwa.
Hiyo imeeleweka sasa.
Saa ngapi? Najua tunaweza ongea mpaka asubuhi. Happy Sabbath. Happy day. Malizie hapo ama kuna jambo.
Ulizeni maswali ya mwisho, watu wa Mungu. Hii ni somo.
Mwenye maswali muulize sasa.
Unajua tumeanza sisi. Maombi.
Mwalimu, nilikuwa nataka ukiwaelekea vizuri, sasa tumeona 144 watakuwa hai.
Aha.
Lakini kikundi kingine yote itakuwa inashiriki kwa wale ambao watakuwa hai, tayari watakuwa ni walikuwa kwa njia ya utakatifu.
Oh, sasa iko hivi. Tumeelewa ya kwamba lazima 144,000 wakuwe hai, si ndio? Hawakuonja nini? Mauti. Na kuna presentation ya pili ambayo itakuja nayo wakati pigo la saba linafanyika. Kuna watu watafufuliwa. Na hapo wale ambao walikufa chini ya malaika watatu watafufuliwa. Watafufuliwa kwa pigo la saba. Wakifufuliwa watapata watakatifu ambao wako hai duniani ni 144, wataungana na hao kusikiliza ahadi ya amani ya Mungu na siku ya kuja kwa Kristo Yesu. Kwa hivyo si ya kwamba watafufuliwa wakamilisha hesabu ya 144. Wanafufuliwa wanaungana nao kusikiliza ahadi ya Mungu. Kwa pamoja. Haya, swali lingine? Basi kama hakuna swali, ningependa tuweze kumalizia hapo. Mungu akitujalia, tuendelee kusoma, tuendelee kufanya nini? Kusoma. Kama kutakuwa na kitu labda umepata, unaleta, tunaendelea kuchunguza kwa undani. Kwa undani. Bwana Yesu asifiwe. Hata ile ni watu mwenyewe anasema yeye ni mwangaza mdogo, na mimi siwezi sema najua sana. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kuna mtu hapo anajua sana, lakini tukikuja pamoja tutaelewa zaidi, kama vile pioneers walivyokuwa wanafanya, na hiyo ndio desturi ya wana matengenezo. Nasema nini before tuombe?
Tumeongelea mambo ya muhuri.
Aha.
Watakaotiwa muhuri ndio watakuja kufikia 144.
Muhuri.
Mambo ya muhuri ndio tunajua hukumu ilianza ya waliokufa, si ndio? Na baada ya hao ni wale walio hai. Na wale wanatiwa muhuri ndio wanabaki kuwa hai, si ndio?
Sasa iko hivi. Muhuri na wahusu wote ambao wanaelewa ujumbe wa malaika watatu na wa pili na wa kwanza. Muhuri na wahusu wote. Lazima tuwe sealed sote. Sasa among those sealed ndio kutatokea 144 watakuwa selected. Si ya kwamba kuna watu wengine hawatapokea muhuri hapana. Sote tutapokea. Na tunajua ya kwamba hiyo kitu iko kwa process, ndio?
Nilikuwa nataka kujua kama inaanza baada ya Sunday law ama kabla.
Aha.
Unajua Sunday law itakuwa ile point imesimama hivi ya kuonesha events zenye zinaenda sasa.
Aha.
Ndio maana nilikuwa nataka kuuliza ni Sunday law iko karibu kuwekwa ama ni baada sasa?
Lakini wanaelewa muhuri ni nini?
Muhuri. Muhuri sinajua.
Ni nini?
Yaani muhuri. Au ni kukubaliana na kweli yote.
Kukubaliana kweli zote, si ndio?
Kasika kwa kweli imewekwa muhuri.
Sasa ile White anaweza kuwa ako na muhuri.
Na muhuri ilianza huko.
Unaona umepata jibu. Kwa hivyo inaanza ikiendelea.
Tuelewe hivi.